Karibu mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo katika kipindi chetu tunakwenda kuangazia mradi wa machinjio ya kisasa wa Vingunguti unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mradi huu uko jirani kabisa na barabara ya Nyerere, lakini pia ukitokea eneo la Tabata, mradi huu ni rahisi kuufikia. Nini ambacho kinafanyika hivi sasa ndani ya mradi huu ambapo Shirika la Nyumba la Taifa ndilo mkandarasi wa machinjio haya ya kisasa? Karibu uwe nasi. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tutakaoshirikiana, karibu sana katika kipindi chetu. Naam, mtazamaji, mara baada ya kuingia katika eneo hili, na hili ndilo jengo ambalo machinjio ya kisasa ya Vingunguti linapojengwa. Yako mengi ndani ya jengo hili ambapo tutakwenda kujionea nini hasa ambacho kiko humu ndani. Karibu ungane nasi katika kipindi hiki ambapo sasa tunaelekea moja kwa moja kutazama mradi huu ndani ya jengo hili tunapozungumzia machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Nini ambacho kimefanyika? Lakini je, hapo zamani hali ilikuwaje? Nini msukumo ambao serikali imefanya kuhakikisha kwamba jengo hili sasa linakuwa bora na la kisasa zaidi? Karibu. Jengo ambalo unaliona hapa nyuma na mafundi wakiwa wanaendelea na utekelezaji wa ukamilishaji wa jengo hilo, ndilo jengo ambalo pindi mifugo itakapofika ndio inapita eneo hilo na kuingia ndani. Lakini hayo yote tutayaona kupitia katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Jengo hili ndiyo machinjio ya kisasa Vingunguti. Lakini kwa hapa unaona mifumo ya maji taka. Mifumo ya maji taka imewekwa tayari kabisa kwa ajili ya takataka zote zitakazotoka humo ndani, basi zinafika katika eneo hili. Hii ni serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa ndiye mkandarasi wa machinjio haya ya kisasa ya Vingunguti.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, na sasa basi ndio naingia katika jengo hili la machinjio ya kisasa Vingunguti ambalo linajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na moja kwa moja nakutana na mwenyeji wangu.
Karibu sana Domina.
Asante sana. Huyu ndio meneja mradi wa machinjio haya ya kisasa hapa Vingunguti, Mhandisi Mburuga Matamwe. Habari za kazi?
Salama kabisa, habari kwako?
Salama, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, karibu sana.
Hali ya ujenzi?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Mambo ni mazuri kabisa. Mtazamaji wetu angependa kufahamu utekelezaji wa mradi huu ulianza lini na nini ambacho kilianza kufanyika hapo awali mpaka hivi sasa tunashuhudia jengo zuri kubwa la kisasa kwa ajili ya machinjio ya mifugo.
Asante sana Domina. Kazi ya ujenzi ilianza tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2019. Hapo ndo shirika la nyumba likabidhiwa kazi ya utekelezaji wa mradi wa machinjio ya kisasa. Na baada ya hapo tukaanza kazi za mwanzo za uchimbaji na utoaji wa uchafu ndani ya eneo la ujenzi, na hatimaye ndo saizi sasa kama inavyoonekana sasa tumeshafikia hatua nzuri, na sasa tunafanya majaribio ya mitambo kwamba utajionea mwenyewe ndani mitambo imeshamalizwa kufungwa, sasa tunafanya majaribio. Na leo kwa sababu umefika, tunaweza kwa kutestia hata mnyama mmoja, kutesti kuona kwamba kweli mitambo imekamilika na mambo yaenda vizuri.
Hebu jaribu kumwambia mtazamaji wetu ambaye anatuangalia hivi sasa, hali ilikuwaje hapo mwanzo?
Wakati mnaanza utekelezaji wa mradi huu, tunafahamu kwamba kutakuwa kuna changamoto nyingi ambazo mlikabiliana nazo, lakini hali kwa ujumla ya eneo ilikuwa vipi?
Kwa ujumla hali ilikuwa ni tuseme kwamba mazingira haya yalikuwa ni kama dampo, kwa sababu mifugo mingi ilikuwa inawekwa, inachimbiwa ikiwa imeshakufa. Kwa hiyo ardhi nyingi ilikuwa ni tepetepe na ilikuwa ni udongo ambao ulikuwa ni udongo wa kutupwa, sio udongo wa asili. Kwa hiyo tulianza ujenzi, changamoto kubwa ikaonekana udongo wote lazima utatolewa kwanza, baadaye ndio tupate jengo ambalo ni imara na linaweza kuhimili kubeba mitambo kwa muda mrefu. Kwa sababu kama unavyojua kwamba udongo, ili uweze kujenga jengo ambalo lenye uimara kama huo, lazima upate udongo ambao uko stahimilivu. Sio kwamba udongo tepetepe unaweza ukaweka tu jengo likatitia. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tukatoa udongo wote takriban mita 4 chini, tukatoa udongo wote ndio tukapata level hii sasa unavyoona sasa. Kwa hiyo sasa mambo yako safi na udongo wote mchafu ushatoka sasa. Maana sasa hata harufu isikii, lakini mwanzoni ulikuwa unasikia harufu muda wote unapiga chafi hapa. Lakini sasa mambo safi. Hata nyama zikitoka hapa mambo ni mazuri. Zinaweza kaenda dunia yoyote sasa. Na bara lote inaweza kupokea nyama za Vingunguti.
Nyama itakayochinjwa katika machinjio haya inaweza ikaenda nchi yoyote, inaweza ikaenda bara lolote. Na kabla hatujaelekea ndani kujionea hali halisi, hebu tuanze kwa kumwambia mtazamaji wetu nini ambacho tutakwenda kukiona ndani. Ndani kuna vitu gani? Yapi ambayo awali hayakuwepo lakini sasa yatakwenda kuwepo ndani ya jengo hili jipya?
Asante sana. Tuanzie kwanza, unapoingia hapa unakutana na jengo ambalo litakuwa linapokea wanyama, mbuzi, kondoo na ng'ombe tayari kwa uchinjwaji. Ambapo kwa siku tunatarajia hapa watakuwa wanachinja mbuzi na kondoo 3000. Ambapo kwa shifti moja ni mbuzi na kondoo 1000 1000. Na ng'ombe tutategemea hapa watakuwa wanachinja kuanzia 500 mpaka 1500 kwa siku nzima. Kwa hiyo hapo uchinjaji utakuwa ni masaa 24. Sio kama machinjio ya zamani kwamba wanachinja asubuhi mpaka saa 2 ndio basi. Kwa sababu miundombinu hairuhusu, mazingira hayaruhusu. Usiku napo walikuwa na muda wa kuchinja, wanaanzia saa 5. Mazingira hayaruhusu, maji hamna, sehemu ya kujikinga mvua zikinyesha hamna. Lakini sasa hapa sasa wako kiwandani. Sasa hiki ni kiwanda sasa. Kiwanda kina utaratibu wa kufanya muda wote. Ukiingia asubuhi, wengine wanaingia mchana, wengine wanaingia usiku tena. Kwa hiyo hapo uzalishaji utakuwa ni muda wote. Mitambo kule kuna mitambo upande wa mbuzi na kondoo na upande wa mbuzi wa ng'ombe. Upande wa ng'ombe kuna mitambo miwili ambayo ya kubana ng'ombe tayari kwa kuchinjwa, kubana ng'ombe na tayari kuchinjwa. Na upande wa mbuzi upo mtambo ambao unabana mbuzi kabla ya kuchinjwa na kuelekea kwenye uchunaji na kutenganisha viungo, kutoa ngozi na tayari kwa nyama, na sehemu ya maabara ya kujaribisha nyama kama inafaa kwa kitoweo.
Naam, mtazamaji, huyo ndiye meneja mradi wa machinjio haya ya kisasa ya Vingunguti, Mhandisi Matamwe. Jengo hili anatuambia kwamba litakuwa na miundombinu mingi na ya kisasa. Jengo hili watakaokuwa hapa watafanya kazi masaa 24 tofauti na ilivyokuwa machinjio ya zamani. Kweli hii ni machinjio mpya na ya kisasa. Twende tukajionee. Mhandisi Matamwe, tayari tumefika ndani ya jengo hili. Mtazamaji wetu atakuwa na shauku kubwa ya kufahamu haya ambayo tunajionea hapa, mashine ambazo zimefungwa hapa zina kazi gani, zinafanya nini, na je, pindi ng'ombe au kondoo ama mbuzi anapoingia hapa awali inakuwaje? Mlorongo mzima unakuwa vipi?
Asante. Kwa hiyo hapa kuna njia mbili za kuingiza ng'ombe, kuna njia hii hapa na njia hii hapa. Kwa hiyo ng'ombe anatokea kwenye zizi, akiingia anaingia kwenye mashine ya kwanza, hapa ndo anapobana ng'ombe tayari kwa uchinjwaji. Na mashine ya pili ni hii hapa. Hii mashine ng'ombe anaingilia upande wa pili kule, anakuja mpaka hapa, utaiwasha utaiona. Kwa hiyo hii mashine inatumia umeme, ndo stunning, inampunguzia nguvu kidogo tayari kwa kuchinjwa. Kwa hiyo mchinjaji anamchinja baada ya kuwa ameshapunguziwa nguvu. Ng'ombe akishabanwa, akishachinjwa pale na mtu aliandaliwa kwa ajili ya kuhalalisha kitoweo, mashine inafunguka, anakuwepo hapo. Hii mashine hii inamuinua, inampeleka juu kwa ajili ya kupelekwa kwenye eneo la kuchuniwa. Na hata wa hapa na hivyo hivyo, akishachinjwa anakuwa hapo. Hiyo mashine inamuinua, inampeleka juu, inampeleka eneo la uchunaji. Wakati huo ng'ombe akiwa ameingia kule mzima, anapimwa uzito kabla hajachinjwa. Kwa hiyo kama ng'ombe ameingia akiwa na kwato, ngozi, pembe, utumbo na mautumbo yake, anapimwa kwa mzani huko hapo nje, na wenyewe upo tayari. Unapata uzito wake kabla hajachinjwa. Akishafika eneo la uchunaji kule, akishachunwa, akitenganishwa kwato, Pembe, ngozi, utumbo, maini. Nyama inapimwa tena kabla hajatoka kwenda kwenye soko.
Na je, ambaye anahusika kwenye hizi mashine mbili ambazo umetueleza, anakuwa ni mtu mmoja ama anakuwa ni kundi la watu fulani ambalo ndo wanahusika na utekelezaji wa uchinjaji huo?
Asante sana. Mashine inahitaji operator. Waendesha mitambo watakuwepo. Kila mashine itakuwa inaendesha mitambo kuanzia watatu. Kwa sababu mashine yote lazima ipate mtu ambaye anaielekeza cha kufanya. Hawezi fanya bila kuelekezwa. Kwa hiyo mashine hii inahitaji watu na hii inahitaji watu. Kiwanda kizima kitakuwa kina, kwa shift moja unaweza kuingia watu 150. Kwa hiyo ina maana watu wapo, mashine zipo kwa ajili ya kurahisisha kazi, sio kuondoa watu. Kwa hiyo zipo kwa ajili ya kurahisisha kazi ili maisha yawe marahisi na kitoweo kitoke kisafi. Baada ya kilaza chini basi inakuwa imening'inia juu na ngozi itoke safi, inakuwa mashine inasaidia uchunaji.
Naam, mtazamaji, kama alivyotueleza, baada ya ng'ombe akishaingia mahali hapa, amechinjwa, amepandishwa huko juu kwenye mitambo. Sasa ng'ombe huyu anakuwa anaelekea eneo ambalo ni la uchunaji. Na kabla tujafika kule eneo la uchunaji, hapa inakuwa ni kunakuwa na shughuli gani?
Hapa ni kama unavyojua mnyama akishachinjwa damu inatoka. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya ukusanyaji wa damu. Kwa hiyo damu inakuwa inakusanywa kwenye chumba maalum cha damu na kutakuwa na makontena ya kubeba damu. Baada ya kuimwaga ovyo ovyo, inakuwa na kontena za kuchukua damu ambayo inakuwa tayari kupelekwa kwenye viwanda ambavyo vinachakata kwa ajili ya chakula cha mifugo. Kwa hiyo ndo kazi ya hii hapa.
Naam, mtazamaji, hiki ni chumba kingine ambacho tumeingia. Tumetoka chumba cha kwanza kama ambavyo mhandisi Matamu alivyotueleza, ile ni hatua ya mwanzo pindi ng'ombe ama kondoo ama mbuzi anapokuwa amefika katika eneo hili. Lakini sasa hapa tunajionea na mashine zikiwa zinanguruma, ikiashiria kwamba sasa mambo ni moto moto, mambo ni mdundo. Muda si mrefu shughuli inaanza. Lakini hebu tueleze hapa tulipo ni mahali gani, na mashine hizi ambazo tunaziona zinawaka zikiwa zinaendelea na utaratibu mwingine, nini ambacho kinafanyika hapa?
Asante. Baada ya kutoka kwenye eneo la uchinjaji, sasa tumeanza kuingia hatua za mwanzo za uchunaji. Sasa hapo unaiona hii mashine hii, baada ya kutoka kwenye mlango huo, sasa tumeingia eneo la uchunaji na hatua zinginezo. Hapa ng'ombe ametoka eneo la uchinjaji, amening'inia juu kwenye mnyororo huo, akiwa kichwa kiko chini na mikono iko chini, miguu ndo iko juu. Kwa hiyo hii mashine ipo kwa ajili ya kukata makongoro na pembe na vichwa, unaviweka kwenye mtambo huu, unapeleka kwenye eneo lake. Kule kuna chumba maalum kwa ajili ya kukusanyia makongoro, vichwa na pembe hapo. Na makongoro ya juu upande wa miguu inakatwa na mashine ile ambayo unaona iko pale juu. Kwa hiyo hapa atakuwepo operator ambaye yeye atakuwa analengesha kwenye makongoro ya upande wa mikono na pembe ambazo anaweza kwenye conveyor inaingiza kwenye chumba cha eneo lake. Kwa hapa ni awamu ya kwanza kwa ajili ya kuandaa uchunaji.
Hii ni sehemu ya awamu ya kwanza kwa ajili ya kuandaa uchunaji. Je, awamu ya pili ikoje?
Baada ya kuwa ametolewa makongoro pale na kichwa na pembe zake, amefika hatua ambapo hapa kutakuwa na mfanyakazi, sio mmoja, wafanyakazi watakuwepo wengi kwa ajili ya kuwekea alama tayari kwa ajili ya uvuaji wa ngozi. Kama unavyojua, lazima alama ziwe kwenye mikono, kwenye miguu na kifuani ili kuweza kumvua ngozi mnyama. Kwa hiyo hapa, kuanzia hapa mpaka hapa mpaka hapa kote watakuwa wamejipanga wafanyakazi kwa ajili ya kumwekea alama tayari kwenda kusogea kwenye mashine ambayo ni ya kuvulia ngozi. Kwa hiyo mashine tunayoiona mbele pale ambapo tunaelekea saizi ndio sehemu ya kuvua ngozi, na ngozi inaingizwa kwenye chumba cha ngozi tayari kwa hatua zingine za ngozi. Inasogea tena mbele kwa ajili ya kutoa maini na utumbo, inaingizwa kwenye chumba cha utumbo na maini yanaingizwa kwenye chumba chake tayari kwenye hatua za nyama, na nyama inafika pale na kuna mashine ya kutenganisha nyama sasa, ambapo sasa hamna utumbo, hamna ngozi, hamna vichwa, hamna maini, sasa inaitwa nyama. Sasa inatenganishwa, mteja anasema nataka vipande vingapi? Nataka vipande vinne, nataka vipande viwili, au nataka mzima bila kutenganishwa. Pale kuna mashine ambayo inakuwa inafanya hiyo kazi na operator yupo ambaye anasubiria maelekezo ya mteja, anataka nyama iweje. Hapa ndo kwenye mashine ya kuvulia ngozi. Baada ya kuwa ameshawekewa alama kule, sasa ikifika hapa mashine unayoona hiyo hapo inayopanda hapo ndo hatua za kuvua ngozi. Ikishavuliwa ngozi inawekwa kwenye mkanda huo, inapelekwa kwenye eneo la ngozi, ambapo eneo chumba cha ngozi kiko huko ndani. Na kama tulivyosema kwamba ng'ombe wanaweza wakachinjwa Ng'ombe kuanzia 500 mpaka 1500. Kwa hiyo chumba ni kikubwa, kinaweza kubeba ngozi nyingi, hata kama spidi ikiongezeka ya uchinjaji sio kwamba kitajaa. Lakini baadaye zinachukua zinapelekwa kwenye chumba maalum nje kule kwa ajili ya michakato mingine ya ngozi na matumizi ya ngozi.
Kwa hiyo ng'ombe huyu ambaye tayari anakuwa amekwisha chinjwa, kama ambavyo hatua mbalimbali unaendelea kutuelezea, ni kwamba kila mahali anakopita kuna eneo ambako kitu fulani katika mwili wake kinaondoka na kubaki kingine kinaenda kufanyika eneo lingine.
Kabisa, kwa sababu lengo ni nyama. Kwa hiyo ili upate nyama lazima utoe ngozi, kama ni utumbo ndio utoe, na kama ni maini uyatenganishe, kwa sababu hatua ya mwisho unatakiwa upate nyama, kwa sababu ndio maana kuna utumbo, kuna maini, kuna ngozi, kuna pembe. Kwa hiyo kila hatua inapitia hivyo. Lakini kabla hujafika huko, hapa kuna maeneo mengine ambapo daktari anasimama na kagua hizo nyama. Na hata vichwa vile daktari anakagua kabla havijapelekwa ndani. Kwa sababu kuna magonjwa mengine daktari mpaka achinjwe, kichwa kitolewe ndo anakagua. Kwa hiyo kuna maeneo kama hapo tulikopita kwenye ngazi, daktari anakagua nyama, mnyama anasogea kwenye hatua inayofuata.
Mtazamaji, hizi ni hatua chache tu kati ya nyingi ambazo pindi ng'ombe huyu amekwisha ingizwa katika machinjio haya zimefanyika. Lakini tunaendelea kuangalia mashine zingine mpaka tutafika hatua ya mwisho, nyama iko tayari. Na leo katika kipindi hiki utapata kuona mashine hizi jinsi zilivyofanya kazi kwa mnyama mmojawapo kati ya wale watatu tuliotajiwa ambao watakwenda kuchinjwa mahali hapa. Tunaendelea na kipindi chetu Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tuko katika machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Ni mradi unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la 40% ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, na sasa tuko katika eneo jingine. Tumsikilize Mhandisi Matamwe atakwenda kutueleza hiyo mashine aliyoshika inafanya nini, ina kazi gani na nini ambacho kinafanyika eneo hili.
Asante sana mtangazaji. Baada ya kutoka kwenye kuvuliwa ngozi, sasa hapa imeshaanza kuonekana nyama, lakini bado haijatolewa utumbo na mautumbo yake kama maini, tumbo na utumbo havijatolewa. Kwa hiyo hii mashine ipo kwa ajili ya kutoboa eneo la utumbo, eneo la tumbo kwa ajili ya tayari kwa kusogea kwa mtu mwingine hatua ya pili katika eneo hili, hatua ya pili katika eneo hili kwa ajili ya kutoa utumbo na tumbo lake, ambapo inaingizwa kwenye chumba cha utumbo na tumbo lake, ambapo kuna mashine ya kuoshea utumbo na tumbo lake ambayo iko kule ndani. Huyo mnyama anasogea mbele kidogo, ambapo utaenda kuona pale mashine yake.
Naam, mtazamaji, baada ya kuangalia mashine ile ambayo inatumika kutoa utumbo pindi yule ng'ombe anapokuwa amechinjwa, sasa tumefika eneo hili jingine. Tunaendelea kuangalia hatua mbalimbali huyu mnyama anazopitia mpaka tunakwenda kupata nyama. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Baada ya kuwa tumeshatoa utumbo na tumbo lake, imeshaingizwa kwenye chumba chake, hatua inayofuata imeingia hatua ambapo kuna operator mwingine ambaye yeye kazi yake ni kutoa maini, figo na moyo, na anaweka kwenye mtambo ule tayari kwa kupeleka kwenye chumba cha maini na figo na moyo ambao ndio mtambo unaozunguka. Kwa hiyo ukifika hatua hiyo unakuta sasa tumeshakuwa na nyama, hamna kitu ambacho kinatakiwa tena kitolewe, labda kama daktari aone kwamba hii eneo likatwe, otherwise yote inakuwa sasa ni nyama ambapo inasogea hapa kwa ajili ya kupata vipande ambavyo vinatakiwa kufanyika.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumetoa maini na kuingiza kwenye chumba cha maini, lakini mnyama akiwa bado amening'inia kwa juu, ili eneo ng'ombe ambayo ndo tayari imeshakuwa nyama sasa amening'inia hapa akiwa hajatenganishwa viungo vingine, mikono, miguu, mgongo, mbavu, shingo vimeungana. Sasa operator aliyoko maeneo haya ambao ndo anatumia mashine hii, sasa mteja anakuwa ameshaamua kwamba nyama mimi nataka niipate katika vipande viwili, vipande vitatu au ameungana. Kama anataka vipande viwili, hii mashine ndio inafanya kazi yake sasa hivi hapa. Kwa hiyo anamkata vipande viwili, na kama anataka ni vipande vinne, huyu sasa ndo anaangalia vipande vinne vikatwe katika eneo gani, anawasha mashine na anamkata katika vipande hivyo. Baada ya kuwa ameshakatwa vipande viwili au vipande vinne, ameingia hapa, daktari anapima maeneo haya, anasafishwa kwa maji ya pressure, na daktari anatoka kwenye chumba chake kile cha ukaguzi, anakuja anapima nyama sasa. Sasa hapo inaanza kuitwa nyama sasa, sababu tayari ishatoka kwenye mfumo ya uzalishaji wa kutoa ngozi, kutoa mautumbo na vitu vingine, hasa inaitwa nyama. Daktari anaikagua, anaigonga muhuri na kusema iko sawa sasa. Akishasema iko sawa, inachukua njia hii hapa. Hapo mbele kidogo kuna mzani. Huo mzani unatumika kupima uzito wa nyama sasa, kwamba ng'ombe aliingia kwa mfano ana kilo 250. Baada ya kutoa vitu vingine vyote, utumbo, ngozi, kwato, pembe, maini, sasa tunapata uzito halisi wa nyama. Ule mzani unapima automatic, au sio kwa mtu anabeba. Ikishafika katika eneo sensa inaonekana kwamba uzito ni kadhaa, na inatoa karatasi ambayo ni kama listi, kama unavyoenda kituo cha mafuta, ukinunua mafuta listi inatoka. Kwa hiyo inatoka risiti ambayo inaonyesha uzito wa nyama ya kwako. Kwa hiyo unakuta na uzito wa nyama na uzito wa mnyama wako. Kwa hiyo kama unataka kujua kwamba mnyama wangu ni baada ya kuchinja nimepata kilo ngapi, sasa ndio unachukua hapa. Kwa hiyo unatoa, unaangalia vile ambavyo kama ni ile mbolea na nini na damu iliyobaki kule, unatafuta uzito halisi wa nyama sasa ndio unaipatia pale. Baada ya kwa daktari ameshasema kwamba iko sawa, na kama akisema hiyo nyama haifai kwa chakula au inahitaji hatua nyinginezo za vipimo, inaingia kwenye chumba kinachoonekana kwa upande wa kulia. Lakini kama inafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu na kupeleka sokoni, inaingia moja kwa moja hapo na inatokea kwenye mlango wa kutolea nyama, na tayari mteja anapata nyama yake kule, anaenda kuitumia.
Naam, mtazamaji, safari yetu ya kuangalia pindi ng'ombe ametoka zizini, ameingia ndani ya machinjio haya ya kisasa kama ambavyo tumeona mashine na ndugu yetu alivyotueleza kuhusiana na hatua zote ambazo huyu ng'ombe amepitia. Hapa ndo inapokuwa hatua ya mwisho, na daktari anakuwa tayari amekwisha angalia kwamba hii nyama inafaa kwa mlaji, na nyama hiyo kama alivyotueleza inaelekea kule tayari kwa kuondoka. Haya utakuja kuyaona siku kupitia kipindi hiki hiki cha Maisha ni Nyumba. Tutaona yote haya ambayo ametueleza pindi shughuli nzima ya uchinjaji itakapokuwa imekamilika. Tutakuletea uweze kuona. Hiki ni kipindi cha Maisha ni Nyumba, kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa eneo hili tulikuwa tukiangalia ng'ombe inakuwaje anapofika mpaka hatimaye tunapata ile nyama ambayo tunatumia huko nyumbani. Je, katika jengo hili wanachinjwa ng'ombe tu? Hapana. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho ambapo tutaangalia hatua anazopitia mbuzi kabla ya kuchinjwa hadi nyama inapokuwa tayari. Kwa niaba ya wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, mimi ninayekuaga ni Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.